Spika, mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji vyeti kwa wafanyakazi na vyombo vya uvuvi mwaka 1995 unalenga kusimamia viwango vya mafunzo na utoaji vyeti kwa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi vyenye urefu wa kuanzia mita 24 na kuendelea vinavyotumika katika shughuli za uvuvi katika maji ndani na nje ya mipaka yetu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 1994, kazi ya uvuvi ilionekana kuwa ni kati kazi za duniani ambazo ni hatari na husababisha vifo vya wavuvi zaidi ya 24,000 kwa mwaka, ambapo ni zaidi ya asilimia 10 kwa vielelezo vinavyoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Kazi Duniani ILO, hadi kufikia mwaka 1977 ilionekana pia kuwa wafanyakazi wa meli za uvuvi hufanya kazi kwa masaa mengi zaidi bila kuzingatia masharti ya ajira na bila kuwa na vitendea kazi ambavyo ni bora. Hata hivyo, Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO limekuwa likitoa taarifa za meli kufanya kazi kwa wavuvi haramu usiotumia vifaa na kwa kuzingatia maelekezo ambayo kinyume na taratibu za kisheria za kimataifa. Mheshimiwa Spika, kutokana na kukosekana kwa udhibiti wa kutosha, Umoja wa Mataifa kupitia wakala zake iliandaa mikataba na itifaki mbalimbali kuhusu usalama wa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi. Mheshimiwa Spika, mkataba wa viwango vya mafunzo wa mwaka 1995 unaweka viwango vya kimataifa vya mafunzo na utoaji wa vyeti kwa wafanyakazi katika vyombo vya uvuvi. Viwango vilivyopangwa vinahusu nahodha, maafisa, wahandisi wa meli, maafisa wa mawasiliano na wavuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, manufaa ya kupitishwa kwa azimio hili ni pamoja na kuwezesha wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi kutoa mafunzo na vyeti vinavyotambulika kimataifa katika uvuvi wa vyombo vya bahari kuu. Vyuo vilivyoko hapa nchini, Mheshimiwa Spika, kwa sasa ni pamoja na Bagamoyo Pwani, Nyegezi Mwanza, Kibirizi Kigoma, Rorya Mara na Mkindani Mtwara. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya madhara yanayoweza kutokea iwapo mkataba huu hautaridhiwa ni pamoja na yafuatayo: A, Watanzania kutoajirika katika nafasi za kimataifa katika eneo la uvuvi wa bahari kuu, kinyume na wale wanaofanya kazi katika meli za biashara. B, kukosa nguvu za ukaguzi na uangalizi wenye weledi kwa meli za kimataifa zinazofanya kazi katika bahari kuu kwa ajili ya kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. C, kukosekana kwa usimamizi wa ulinzi, usalama na uchafuzi wa mazingira ya bahari. D, Tanzania kutoonekana kuwa eneo salama la kuvua samaki kwa kutofikia viwango vya kimataifa. Na E, nchi kukosa mapato kutokana na kukosekana kwa ajira za Watanzania katika soko la kimataifa.